Habari za mchana huu msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM. Bila shaka umzima bukheri wa afya iliyo njema, na mchana wa leo kama ilivyokuwa kawaida ni Jumatatu hadi siku ya Alhamis. Tunakutana hapa katika meza hii, tunakwenda tunawaalika wataalam tofauti tofauti, wanakuja wanatueleza mengi kabisa yale wanaoyafanya. Nasi msikilizaji, mimi pamoja na wewe tunajifunza kutokana na kile ambacho mgeni wetu anakuwa nacho. Tunapata kuelimika na vile vile msikilizaji unapata fursa nzuri kabisa ya kuuliza kile ambacho popote pale utakuwa hujaelewa. Una njia mbili za kuuliza. Utauliza kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi, lakini vile vile unaweza ukapiga simu pale nitakapokuruhusu msikilizaji wangu wa 94.5 Radio Nuru FM Tanga, Tanzania. Mimi ni Khatib Salim Omar, mwenyeji wako katika kipindi hiki, lakini ninaye Dr. Gideon Lukindo. Yeye ni daktari wa binadamu ambaye tupo naye hapa, lakini ni mtaalam sana wa mambo ya hisabati, na leo hili ndilo tunakwenda kuongea naye. Yeye atatueleza mengi kabisa kuhusiana na somo hili ambalo kwa kiasi kikubwa wengi wanasema ni janga la taifa. Je, ni janga la taifa? Lakini uvumbuzi wake ama nini suluhisho la haya yote? Dr. Lukindo atakuja kutueleza kabisa. Dr., habari za nyumbani, habari za afya yako?
Kwa kweli afya yangu ni nzuri, habari za nyumbani ni nzuri, ingawaje sasa hivi natoka kazini.
Unatoka kazini?
Natoka kazini kwa sababu mimi ni mtaalam pia wa mambo ya afya, upande wa mambo ya madawa.
Ndio. Okay, mambo ya madawa.
Mimi ni mfamasia aliyebobea kwenye dawa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 40.
Zaidi ya miaka 40.
Ndiyo.
Umri kabisa huo. Kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 40 ndio mtu ukifika hapo unaweza kugombea nafasi ya urais. Kwa hiyo wewe upo kazini zaidi ya miaka 40.
Ndiyo nipo kazini, nadhani naweza kuendelea kwa miaka hata 20 ijayo.
Panapo uhai na uzima.
Mungu akitupa uzima, Mungu akitupa uzima na sisi ni binadamu.
Sawa. Hongera sana. Hongera sana. Umejua Dr. Lukindo, leo tutayajua mengi kutoka kwako. Maana miaka 40 si haba kwa hicho unachokifanya.
Ndiyo.
Umebobea kwenye masuala ya famasia.
Famasia, na mpaka sasa hivi ninayo pharmacy ambayo iko kwa barabara ya 11 kwa street ile inaitwa Makoko.
Makoko Road wa Ijumaa.
Karibu kabisa na msikiti mkubwa wa Ijumaa na klabu ya Coast. Kwa hiyo niko pale toka asubuhi mpaka saa 2 ya usiku, siku chache ambazo nakuwa jioni kwenye ibada zangu, lakini tangu Jumatatu mpaka Jumamosi nakuwa niko pale kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Okay, sawa. Unakuwa uko pale. Sawa sawa. Na ni kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
Kuanzia saa 2:30 na kuwepo pale mpaka saa 2 ya usiku, na kazi yangu ni kuwahudumia watu wanaokuja kuchukua dawa kwa maandishi ya daktari, lakini na ushauri pia nawapa.
Okay.
Ushauri ni bure.
Ushauri ni bure.
Ushauri ni bure.
Kwa hiyo mtu ana uwezo tu wa kuja pale ukamsikiliza.
Anakuja pale nikamsikiliza matatizo yake, mengine ni matatizo madogo madogo, unampa ushauri ile unayotaka aende akafanye vipimo, unamwambia nenda ukafanye vipimo. Mengine ni yanataka virutubisho tu, mnamalizana hapo hapo.
Ndio. Sawa sawa. Hongera sana dokta.
Asante.
Karibu Radio Nuru, nadhani ni kwa mara ya kwanza leo hii.
Ni kwa mara ya kwanza naona nuru ipo kwa kweli hapa.
Eti sawa sawa. Msikilizaji wangu, huyo ndio mgeni wangu, ni mcheshi mno. Yaani ukiwa naye hivi huwezi yani wakati wote utaendelea kufurahi kabisa kabisa ukiwa naye. Karibu sana dokta, na moja kwa moja dokta, sisi kipindi chetu kidogo kinakuwa na maswali. Kabla ya kuingia kwenye mada husika, kunakuwa na maswali ya kizushi ya hapa na pale, ya hapa na pale.
Ndiyo. Haina tatizo.
Una umri gani hivi sasa?
Mungu amenipa umri wa miaka sasa ni 63 naelekea 64.
65. Okay. Sawa.
2024 naingia 64. Mwanzoni mwanzoni hivi.
Unaingia 60. Sawa sawa. Wewe umezaliwa Januari huko ama Februari?
Nimezaliwa, mimi ni mtu wa Aprili.
April, okay.
Aprili 24 mwaka 1960.
24 na 60.
Mimi ndio nikaja duniani.
Okay. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo mwaka mmoja tu kabla ya uhuru wa Tanganyika.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sawa. Hongera sana, Kula kula chumvi na mtu akikuona bado yani anakuona una nguvu kabisa.
Asante Ndio.
Sawa sawa. Dokta, nataka nijue kwamba matumizi ya dawa.
Ndio. Sawa.
Matumizi ya dawa. Kuna watu wanapojisikia tu maumivu hivi huwa hawatafuti ushauri wowote wa daktari, lakini wanakimbilia duka la dawa. Tena sio anaenda duka la dawa kusema kwamba na maandishi haya hapa kutoka kwa daktari.
Ndiyo.
Anasema tu nipe dawa fulani.
Okay.
Hii kwa ninyi wataalam mnaionaje na unaushauri nini wananchi?
Mimi wateja wote wa namna hiyo huwa nawapokea. Unajua mgonjwa ni mgonjwa. Cha kwanza kabisa mjali ana nini. Mimi mara nyingi nimepokea wakati mwingine wagonjwa kama hawa wanataka tu ya nini, dawa za tunasema over the counter, dawa ambazo zinaruhusiwa kutolewa pharmacy, na mimi kama physician naweza kuwasaidia. Wakati mwingine anaweza kaja na cheti kimeandikwa, lakini mtaalamu aliyeandika kawa na makosa fulani amefanya.
Ndio.
Kwa hiyo pale sisi kazi yetu ni kuweza kurekebisha, kumrudisha kule, au kama kuna haja ya kumsaidia kwa sababu yuko mbali wakati mwingine au yuko katika hali ngumu, unaweza ukatoa tu ushauri ukamwambia tufanye hivi, nikamsema mradi unafanya kitaaluma, kwenye taaluma yako.
Kitaaluma.
Kinachokatazwa ni kumtesa yule mgonjwa, kumsumbua, kutokumpa maelekezo mazuri na kumpa vitu ambavyo havifai au kitaaluma havistahili.
Okay.
Yeah.
Na wakati mwingine labda kwenye ushauri huo unawaambia watu wakapime.
Kabisa. Kabisa. Kwa mfano kama anakuja na homa, huwezi kujua kama na malaria inakuwa ni vipi. Kwa hiyo bwana ikapime, ndio kitu cha muhimu kwanza. Na kupima si unaelewa, lazima aende kwa daktari kwanza afu ndio aende kupima.
Ndio.
Kitu kama hicho.
Sawa sawa. Shukrani sana. Dokta, wewe ni mtaalam wa mambo ya hisabati.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza unaamini katika kipaji?
Ndio, ni muhimu sana kuamini kwa sababu hilo neno lenyewe kwanza limeshakuwa kwenye msamiati. Na kuna kuvitambua vipaji. Kuna kitu kinachotakiwa kutambua vipaji. Na kama vile unavyoona kwenye mipira watu wanakuwa ambao wanakuwa ni wanacheza, watoto wanakuwa, unakuta mtu anaweza kacheza vizuri. Sasa kwenye elimu hivyo hivyo unaweza ukatambua, lakini vipaji wakati mwingine usivitambue unapoanza, lakini baada ya muda ndio unaona kwamba ala, kumbe naweza hivi, naweza vizuri hivi, na watu wanasema ameweza vizuri, anafanya vizuri, ndio unaelewa kwamba unacho kipaji fulani. Kwa vivyo hivyo hata mimi kwenye mambo ya hisabati ilikuwa ni hivyo hivyo.
Sawa sawa. Kabla ya kuja kuingia huko, nataka nijue kwa watoto wako wewe.
Ndio.
Vipawa vyao umevitambua mapema ama mpaka walivyokuja kuonyesha muda mrefu zaidi ndio ukaja kujua huyu yupo huku, huyu yupo hivi?
Nimevitambua vipawa vyao. Mimi nina watoto wawili.
Ndio.
Mmoja ni programmer.
Okay.
Programmer wa computer science.
Okay.
Yule mtoto ni wa ajabu kwanza kidogo. Alikuwa anapenda kusoma, lakini alipofika kwenye university level ndio nikawa sasa na mimi nimeweza kufuatilia kwa karibu. Ukweli alikuwa haji na kitabu, yeye analala na kompyuta. Kwa hiyo akimaliza akichoka anaingia kwenye game. Hii wanacheza watu wanacheza games hizi.
Ndio.
Lakini alikuja kufaulu kabisa vizuri na upper second kwenye programming.
Sasa.
Na mpaka sasa hivi ana mimi kwenye simu yangu na programu yake ambayo ametengeneza, ameingiza kwenye Android. Kwa hiyo ni mzuri na anaweza, ni mbunifu kwenye simu. Na hata akija hapa mkiongea naye atakushangaza. Na hata kwenye mahesabu yangu alipofika university mwaka wa kwanza, nikamwambia hivi, unaweza ukatengeneza kitu ambacho kinaweza katengeneza application ya program ambazo mimi ninazo kichwani. Nikampa kwanza mwaka wa kwanza akashindwa. Ulipofika mwaka wa tatu, akatengeneza kompyuta ambayo yani calculator ambayo inaweza ikafanya kazi kwa digit hata 35. Na mimi ndio mambo yangu, kwa hiyo nikampa akaweza kuyafanya. Nikasema this well done.
Sawa sawa.
Amefanya vizuri. Kwa hiyo nimetambua kwamba ana uwezo pia. Na wakati mwingine unaweza kusema ni si uwezo tunakurithi pia. Yaani watoto wanarithi vitu ambavyo baba zao wanavyo.
Dokta, hapo hapo kwenye kurithi hapo. Kwa sababu kuna wengine wanadai kwamba akili ya mtoto hurithiwa kutoka kwa mama. Hili lina ukweli wowote Kwamba mtoto huwa anachukua akili kutoka kwa mama kwa kiasi kikubwa na kwa baba kwa kiasi kidogo.
Genetically, nikisema genetically sijui kama naweza kueleweka, lakini kuna vile vinasaba ambavyo vinakuwa kwa baba na kwa mama.
Vinasaba.
Kwenye mambo ya uzazi vile huwa vinachanganywa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtoto anaweza katokea, hata wewe unaweza kaelewa ukaona ana sura, ana pua ya baba, ana mdomo kama wa mama, ana upara kama wa baba. Kwa mfano kwangu kidogo ana upara hivi. Kwa hiyo zile damu unaweza ukaziona kabisa kwamba hata mazungumzo anavyozungumza unajua huyu mtu amerithi vitu vyangu. Sasa hivi nina mjukuu, yani yule mwanangu amenitoa mimi yani kabisa.
Copyright.
Sasa nina wasiwasi kwamba anaweza kawa bingwa mmoja wa hisabati mzuri.
Hisabati, sawa sawa. Okay.
Yani hivyo ni vitu ambavyo vinakuwepo na unaweza ukavitambua, na wenzetu kule Ulaya wanajua kwamba ukoo fulani wanaweza kufanya vitu fulani. Kwa mfano nilisoma mahali ukoo uliogundua baskeli, ukaja ukagundua baskeli ya miguu mitatu kule Uingereza, ukaja ule ukoo kugundua ndege na ni mota, alafu ukaja kugundua gari, alafu ukaja kugundua ndege wakati wa vita vya mwanzo vile vya kwanza vya ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Kwa utaona kuna talent fulani ambayo inakuweko kwenye koo, vipaji vinakuwepo.
Kwenye ukoo.
Hicho kitu hatutaki tudharau.
Okay.
Yaani katika curriculums, katika kuwapa watoto, kuwapanga watoto kwenye mambo ya kusoma, inatakiwa tuweze kuwa na watu ambao wana uwezo wa kuchambua uwezo wa watoto na kuweka kwenye vipaji. Nafikiri hivyo vitu bado Tanzania hatujafikia.
Sasa Dr. Lukindo, wewe kama wewe una historia yako hapa inapendeza sana.
Ndiyo.
Msikilizaji, muda si mrefu atakuja kutupa historia yake, elimu yake alikopita pita mpaka leo hii tunaongea naye hapa na vitu ambavyo ametuletea. Dokta, wewe umetoka katika familia ambayo kulikuwa na watu ambao wameshasoma na wanatambua umuhimu wa elimu.
Yes. Mama yangu mimi niseme ndio aliyeweka msingi wa hisabati kwangu. Alikuwa ni mwalimu tu wa shule ya msingi na alizaliwa na mwalimu ambaye alizaliwa na mwalimu.
Ndio. Okay.
Yaani kuna babu yangu huko mkubwa, mababu wa huko nyuma, anaitwa Mzee Helman, alikuwa huko Mlalo.
Ndio.
Alimzaa mtoto wa kwanza Josephat Mbuli, alikuwa ni mwalimu mkuu. Yule akamzaa Betha Mbuli ambaye ni mama yangu, naye akaja kuwa mwalimu na afisa elimu.
Ndio.
Lakini yule mama alikuwa ni mama mwenye talenti fulani fulani, lakini alikuwa ndio aliyenianza kunifundisha hisabati.
Ndio.
Kwa hiyo yule mama najua kwa vyovyote ndiye aliyekuwa ameweka kitu ndani yangu ambacho ni msingi ambao ulinifanya mimi niweze kujua, kwa sababu mwaka 67 mimi nilichukuliwa kutoka shule yake ya nasari, wanaita wakati huo shule ya vidudu, wakanitoa pale wakanipeleka shule kubwa, shule ya msingi walikuwa wanaita shule kubwa. Kufika kule ndio
Kabla ya hapo, mama alianza kukufundisha nyumbani ama ulianzia kule kwenye vidudu?
nilifundishwa nyumbani. Yeye alikuwa mwalimu wa nasari wakati huo, alichukulia, alihamishwa haraka haraka kuweza kupata shule ya msingi kwa akafundisha nasari.
Ndio.
Lakini baada ya kufundisha nasari, watoto wa jeshi, watoto wale si watatoka sasa waende kwenye shule zingine.
Shule zingine.
Kwa hiyo mimi nikaenda na grupu ya wanafunzi wengine huo mwaka huo 67, nikapelekwa kwenye shule kubwa.
Na matokeo yalianza kuonekana hapa hapa vidudu hapa.
Waliona walituchagua pale watoto wengi wengi twende kule. Kufika kule darasa la kwanza wameweka hisabati, hesabu, siku hizi wanaita hisabati, nikazipiga zote, nikaziweza zote. Wale walimu wakashangaa, kwa mtoto vipi? Wakanichukua tena kunipeleka darasa la pili, wakaweka hesabu za darasa la pili, nikazifanya zote vizuri.
Ndio.
Wakanitoa sasa kutoka darasa la pili wanipeleke darasa la tatu.
Ndio.
Tukakamatwa na mwalimu mkuu wa shule. Mimi sikumbuki.
Unamkumbuka mwalimu huyo jina lake?
Nakumbuka tu hicho kitendo nakikumbuka, nilikuwa mdogo sana. Zamani ilikuwa ili ujue uwe mtu ambaye una uwezo wa kuendelea kusoma mashule ya madarasa darasa kwanza, lazima uweke mkono wako wa kulia wakamate sikio la upande wa kushoto. Kwa hiyo ukishindwa hapo, maanake wewe ni bado ni mdogo. Kwa hiyo akauliza, nyinyi mnampeleka wapi huyu mtoto?
Wakamwambia amefanya mtihani darasa la kwanza, hisabati amefaulu, amekwenda darasa la pili, tunampeleka darasa la tatu, tukamjaribu kule. Sasa mmeshamuona kwamba ana uwezo, amefikia umri, hebu weka mkono wako huku ushike sikio la kushoto. Ikashindikana. Akasema huyu bwana atatusumbua, umri wake bado mdogo sana, mrudisheni tena, mrudisheni kabisa vidudu. Nililia sana siku hiyo. Na mimi niseme labda ndio hiyo kwamba hatukuwa na watu wanaovitambua vipawa. Kwamba mtu akiwa katika umri mdogo sana alafu anaweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, Lazima ujiulize kwamba kwa nini huyu anaweza, na hata umweke mahali kwanza uangalie, je, ataendelea kuweza au atasumbua kweli?
Vikubwa.
Basi ilibidi nisubiri mimi mpaka tukahama toka Nachingwea tukaenda Dar es Salaam, Lugalo kule, nikaenda Kawe. Ndio nikaanza mwaka darasa la kwanza mwaka 68. Nimechelewa toka 67 ile. Ningekuwa la tatu labda, ningeshapiga miaka mingine huko mbele ni
Sasa na hapa nyuma nikikurudisha huku vidudu, maana zamani tutumie lile neno la vidudu huku.
vidudu, Sasa.
Huku ulikuwa ni mkali wa hisabati tu ama hata kusoma na kuandika ulishajua?
Kawaida unajua wanajaribu kwenye masomo yote. Huwezi kuziona zile namba ukaziandika ukajua unajumlisha hapo bila kujua kusoma. Nakumbuka kuna vitabu vidogo tulikuwa tunasoma pete na mipaka sijui na nini. Kile tumekishika kichwani chote yani.
Okay. Sawa sawa.
Kile tumekishika kichwani chote. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna uwezo pia wa kuweza kusoma vitu vya kawaida.
Okay. Sawa sawa. Na hapa sasa baada ya kuanza darasa la kwanza rasmi, Hali ya maendeleo ya elimu yako na kile kipawa bado kilikuwepo ama kilianza kufifia?
Okay. Kilikuwa kama kuna kufifia fulani, lakini sio sana, kwa sababu nakumbuka kwamba darasa la tatu nilinunuliwa ndege kiani mfano cha ndege kinawaka taa na nini. Kwa sababu nafikiri nilishika nafasi nzuri darasani.
Sawa sawa.
Wenzangu pale nyumbani wengine ambao walipiga chini kidogo wakawa tamani, wanaambiwa fanyeni kama huyu. Hiyo nakumbuka kwenye madarasa hayo ya tatu hivi. Lakini tulikuja kuhamia Kiabakani, Msoma, babangu alikuwa askari wa JW. Kule nilikuwa nimejua kwamba nilikuwa nashika nafasi ya kwanza kwenye masomo na hisabati ilikuwa ni mojawapo. Ole wako unikoseshe hesabu moja.
Mwalimu yani.
Nitalia vibaya sana. Yaani mwalimu anikoseshe hesabu moja nimeipata.
Talia.
Silali siku hiyo.
Haki yako umenyimwa.
Haki yangu nimenyimwa. Nakumbuka mwaka ulikuwa ni wa 1973. Darasa zima la saba kule walikuwa na feli. Yaani unaweza kukuta amefaulu mtu mmoja tu darasa la mbele.
Mtu mmoja.
Wale la saba wote wakawa malipita, yani wakahamia darasa la sita.
Ndio.
Sasa wale si wamesoma mwaka mzima darasa la saba.
Kabisa yale wanakuja kurudia vile vitu.
Kwa hiyo wale mnapambana, mimi inabidi nipambane nao, maana mimi sikuwa nimezoea kwamba nashika nafasi ya kwanza. Kwa malipita wakaingia malipita darasa karibu zima. Nikawadunga, sijui kama unanielewa.
Ukawaacha mbali mno.
Malipita wengine wote kabakia lipita mmoja tu. Yule bwana alikuwa wa ajabu, alikuwa yule hata tukipewa mtihani wa kuchimba shimo, tunapewa mitihani ya kuchimba mashimo, kutengeneza miko, kutengeneza mafagio. Alikuwa ananishinda kwenye hivyo vitu kwa sababu mkono wake alikuwa amekomaa. Lakini nakumbuka temu ya mwisho nilimdunga pia nikamdunga kwenye hesabu.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio kwenye darasa la saba hiyo mwanzoni tukahama kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam nilifikia shule inaitwa Azimio.
Azimio.
Azimio iko hapa Kariakoo, ukienda hivi mitaa hii ya kwenda kuna nani mahali pa misheni misheni hivi, pa masista hivi, Msimbazi. Ilikuwa inaitwa Msimbazi Boys hiyo shule. Nilipofika darasa la saba, mfupi mfupi hivi. Mchana nilikuwa stoki. Nyumbani ilikuwa ni mbali, ilikuwa huku mbele mbele karibu na stadium huko. Kwa hiyo kukawa na moko ambayo ilikuwa ina involve shule kama tano hivi. Amana, Azimio, Azimio Boys Girls na shule zingine. Lakini kabla ya moko niliingia darasani, mwalimu akauliza swali, nani atatuchorea ubaoni pembe tatu sawa kwa kutumia kiguni? Wanafunzi wote wakanyamaza. Hiyo mimi nakumbuka mpaka leo.
Ndio.
Nikanyosha mkono, alafu akasema njoo. Nilikuwa ni mgeni.
Afu mgeni yani.
Nikaona hapa pembe tatu sawa hapa, ili niipige kirahisi, nichukue tu sio kiguni tena. Kiguni kile ambacho unachoma hivi unaweka unazungusha hivi kina ncha kali. Nikachukua ni ile ni nusu duara. Kitu fulani kinakuwa nusu kina nyuzi za nyuzi. Kwa sababu najua kwamba pembe tatu sawa lazima iwe na nyuzi 60 60 60.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaiweka ile, nikachukua na rula nikapiga nyuzi 60, nikaweka doti na huku nikapiga nyuzi 60 na huku, ikatokea pembe tatu sawa. Akauliza, je, nilifundisha hivi? Wanafunzi wakasema hapana. Akaniambia unione ofisini. Kufika kanisema, we unaonekana mtoto una jeuri, unajifanya unajua jua na nini na nini, wewe mtoto wa nani wewe? Nikamwambia bwana, mimi mtoto wa mzee fulani. Anafanya kazi gani? Nikamwambia anafanya kazi ni askari.
Kama mwanajeshi.
Kabila gani huyo? Nikamwambia Msambaa. Kumbe naye alikuwa Msambaa yule mwalimu. Wewe unajifanya fanya unajua sijui na nini na nini. Nikanyamaza kimya, lakini sikufurahi sana, lakini kwa sababu alikuwa anatakiwa anipongeze tu kwa sababu nimetumia mbinu nyingine yeye hakutegemea.
Akupongeze, umetumia mbinu mbadala ambayo yeye hakuifundisha wala hakutegemea.
Basi tukaachana pale, kaingia darasani, kesho kutwa pepa moko, yani ile ya watu mashule kama matano hivi.
Sasa.
Nikaibuka kwanza bwana. Mwalimu mkuu akapata habari, akaja akanichukua akanyanyua kwenye mistari, tunasema kwenye foleni.
Mstarini pale.
Jamani, aka jamaa ka bwana mdogo aka ndio kametuletea heshima shule yetu yani. Kwa hiyo mwalimu akaniita kwa upendo, bwana wewe unatoka wapi?
Yule yule Msambaa mwenzako sasa.
Yule. Basi wewe tutakula pamoja mchana nini nini. Nikapata msosi mchana.
Ulikula na waheshimiwa.
Hiyo ni historia sasa ya primary. Sijui kama unataka tuendelee sekondari.
Sasa. Okay, kidogo sekondari hapa kabla ya kuja kwenye na vipi baada ya matokeo ya darasa la saba, ulichaguliwa kwenda shule za serikali ama ulienda shule binafsi?
Tuache kwanza. Ndio. Nilichaguliwa kwenda shule za kawaida tu hizi. Pale Dar es Salaam pana shule inaitwa Azania.
Azania na.
Ni ile nilichaguliwa kwenda Azania, na ikawa kwamba mzee wangu nilikwambia ni mwanajeshi alihamia Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo siweza hata kuingia hiyo Azania.
Azania.
Nikaenda kuanza shule ya Mbeya Secondary School.
Okay.
Mbeya Day, inaitwa Mbeya Day Secondary School. Pale ndio nilianza form 1. Na sasa pale nafikiri sasa ndio kipaji kilionekana sasa. Ya, kwa kweli nakumbuka kwamba sikuwa na, yani hesabu zikiwekwa mimi nilikuwa nateleza tu. Hizi basic mathematics zilikuwa zikiwekwa. Nilikuwa na mwalimu wa Kihindi alikuwa anamuita Suro, hawezi kusema zero. Yule mwalimu alikuwa akishika kwa kweli pepa yangu au daftari langu anasaisha tu. Anatia tiki tu. Yaani aliamini kabisa kwamba bwana hakosei hesabu, hakosei hesabu.
Hakosei.
Kwa hiyo nilikwenda hivyo hivyo with the flying colors kutoka form 1, form 2. Tulipofika form 3 wakaja wageni Warusi.
Walimu hao ama wanafunzi?
Walimu Warusi. Mmoja anaitwa Sukunenko, mwingine Gorodovenko. Wale walikuwa sio walimu wa kawaida. Walikuwa ni mascientist. Yaani wale ukisikia watu wanarusha vitu kwenda angani, wale walikuwa ni walimu. Kwa hiyo Gorodovenko akitushika form 1 na form 2. Sawa sawa. Sukunenko anashika form 3 na form 4.
Ndio.
Wanapokezana yani. Kwa hiyo Sukunenko alikuwa anafundisha physics na wote wale walifundisha physics. Najua physics na hesabu ni vitu vinakwenda pamoja. Kwa hiyo form 3 ikabidi nianze kufundisha form 3 wenzangu basic additional mathematics, inaitwa BAM.
Ndio.
Mwalimu alikuwa akifanya fanya ubaoni, Akikosea namwambia bwana pale fanya hivi. Akaniita ofisini akaniambia, bwana unaweza kufundisha wenzako? Nikamwambia naweza kufundisha ukiniachia. Sio kwa kwamba ananijaribu, alinipa kabisa nifundishe.
Na hukuwa na masomo ya ziada yani?
Sina wala sina mwalimu wa kunifundisha. Nasoma kitabu, naenda darasani nafundisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo kwangu, lakini nilifanya. Kwa hiyo walimu wale Warusi wakataka kutufundisha hisabati, kwa sababu walijua akitufundisha hesabu vizuri tutashinda physics vizuri zaidi.
Sasa
Wanafunzi walikuwa wakichukua masomo ya arts wakasema hatutaki Warusi, hatuwataki. Matamshi yao Igora sijui nini, hawawezi kutamka vizuri maherufi.
Matamshi yao.
Lakini sisi ambao tunafahamu kwamba ni walimu wetu wa physics tulikuwa tunataka watufundishe na hesabu, kwa sababu alikuwa wafundishe mambo ya vector, movement ya vitu na velocity na nini. Kwa hiyo ilikuwa nani. Sasa mimi nilikuwa niko vizuri kwenye physics pia na masomo mengine pia, na physics nilikuwa naipenda. Nakumbuka mwaka wa form 4 mwanzoni mwanzoni katikati, mwalimu alibakiwa na wanafunzi 12 darasani, darasa la physics.
Kati ya wangapi?
Walikuwa wanafunzi walikuwa ni wengi wengi, waka drop drop, tukabakia 12.
Ndio.
Alafu akasema atakayepata swali hili, lilikuwa ni electromagnetic induction. Electromagnetic induction ni mambo yana involve umeme na magnetism, usmaku tuseme.
Ndio.
Kama ukiona umeona photoelectric effect ni ukifika kwenye milango, milango inafunguka bila wewe kabla hujafika, yaani ukifika hivi inafunguka. Yale maswala kama hayo walikuwa wanafundisha wale jamaa. Kwa hiyo yule mwalimu akawa amesema atakayepata swali hili kabla ya dakika 3, huyo nitakuwa nampa, anashika mfuko wangu na nampa max 90. Kwa akatokea pale ubaoni kabla ya dakika 3 nishampatia tayari
Najibu sahihi.
Jibu sahihi. Akasema come here. Akaniita akanipa nishike mfuko.
Hongera sana. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipenda niingie kwenye electronics na physics, lakini bahati mbaya waliponichagua nilipomaliza form 4 nilikwenda kwenye PCB kwa sababu mwaka ule watu wengi hawakufaulu biology. Kwa hiyo wale waliokuwa wakichukua, yule mwalimu ambaye tena ni mwalimu wa shule yangu ya form 5 akasema wewe ulikuwa ni best student kwenye PCB. Kwa hiyo niliona nichukue kwa sababu utafanya vizuri kwenye mambo ya udaktari na nini. Na mimi nilikuwa ndani nataka hesabu. Yaani hesabu, physics na chemistry. Of course nilipata B 8, A 1 ya hesabu na C ya basic additional mathematics. Kwa hiyo nilifaulu vizuri form 4, nilifaulu vizuri.
Ulifaulu vizuri.
Lakini nilikuwa ningefurahi ningeenda kwenye PCM.
Wewe ndoto yako ilikuwa huko?
Yani nilikuwa napenda hesabu, ukiniambia tu mambo ya hesabu mimi nilikuwa nasimka yani. Napenda yani. Na mwenzangu ambaye mimi ni twin brother.
Okay.
Ndugu yangu ni identical twin brother.
Okay.
Ni engineer yeye. Mstaafu, engineer mstaafu.
Okay.
Josephat Sengenge. Hapa na kama nasikia kwenye hii radio atakuwa anasikia. Lakini yule alikuja kufaulu vizuri sana kwenye engineering yake. Unaona? Ingawa darasani nilikuwa namdunga pia.
Sawa sawa. Na baada ya matokeo ya kidato cha sita.
Cha sita, okay. Au twende cha form 4.
Ehe, pale baada ya matokeo ya kidato cha nne.
Nilikwenda sasa PCB.
Ndio.
Nilikwenda shule inaitwa Mwenge Sekondari iko Singida.
Okay.
Hatukuwa na walimu wazuri sana. Walimu kama wale
Wale ambao waliokuwa kule Mbeya.
Warusi na nini, walikuwa sio nani. Kwa hiyo sikufaulu vizuri sana. Nilipata division 2, lakini ilinisaidia kwenda chuo kikuu kuchukua pharmacy ambayo ni madawa.
Okay.
Madawa nimeliyapenda kwa sababu yako yana challenge nyingi, yani yana vitu vingi. Dawa ni nyingi mno. Kwa hiyo unatakiwa akili yako iwe vizuri na ile chemistry na nini. Kwa hiyo wakati tukiwa kule kule kwenye madawa, kukitokea hesabu mimi lazima pale nitalala nayo tu.
Huiachi.
Siachi. Lazima nifurahie pale.
Kwa hiyo kama kuna somo lina relate na hesabu, mimi nilikuwa nitalalia.
Hesabu.
Yani kwa hiyo hesabu yani ilikuwa ni kitu kama kitu ambacho kinanifurahisha yani.
Okay.
Yeah.
Mapenzi yako wewe na hesabu.
Mimi ni hesabu.
Msikilizaji, nilikuwa najaribu kumuuliza dokta historia yake fupi na tumetumia takriban nusu saa kuweza kuyaongea haya katika historia fupi na yenye kupendeza zaidi. Unapoambiwa mkali wa hesabu, yani lazima uwe kama hivi, yani kitu hicho wewe siku zote unakuwa unakitendea haki na kile alichokuwa anakitamani na kweli alikuwa anakitendea haki tangu wakati huo. Tunaye Dr. Gideon Lukindo. Yeye ni mzaliwa wa Bumbuli, Mlalo.
Mlalo, Lushoto Mlalo.
Okay, Lushoto Mlalo huko ndani ya mkoa huu wa Tanga, ambaye amefanya maajabu mengi kwelikweli katika somo la hisabati, lakini kitaaluma hivi sasa ni daktari. Ni daktari ambaye kule awali alikuambia mambo mazuri kabisa ambayo anayoyafanya hapo 11 hapo, lakini mambo ndivyo yanavyokwenda. Maisha ya kazi wakati mwingine unastaafu na bado kile ambacho ulichokisomea unaweza kukiendeleza nje ya ustaafu. Kwa hiyo yeye hivi sasa anakiendeleza na anakipenda pia. Ulifanya kazi kwa miaka mingapi ya kuajiriwa?
Ya kuajiriwa nimemaliza 2020, ukipiga toka mwaka 1982.
2020. Okay.
Toa hapo utapata miaka kamili.
Sawa sawa, ni miaka mingi ya na umefanyia kazi katika mikoa tofauti tofauti. Yeah.
Ndiyo, nimefanya kazi kwenye mikoa tofauti tofauti.
Ajira yako ya kwanza kabisa ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko Mvumi Mission Dodoma.
Okay.
Kule nilikuwa nafanya kazi kwenye hospitali kama mfamasia hospitali, na nilikuwa natengeneza sana dawa za macho na drip, hizi drips za hospitali.
Sawa. Okay. Eh.
Unajua nyuma kidogo kwenye miaka yetu sisi ilikuwa tunapata ingredients kutoka mataifa ya nje, hasa Uingereza.
Mm.
Kwa tulikuwa tunatengeneza kabisa dawa kama hizi infusion ya madripu ya kuwapa wagonjwa wakati wako wamezidiwa, tulikuwa tunatengeneza kabisa hospitalini hapo hapo, na dawa za macho mpaka injections, baadhi ya sindano tunatengeneza.
Okay. Eh. Okay. Eh.
Siku hizi kidogo hiyo kitu imekimbia, wanafunzi mahospitali yetu hawa practice sana hiyo, na sio kwamba tulikuwa tunatengeneza tu hizo dawa za nani, tulikuwa tunatengeneza mpaka dawa za kikohozi ambayo unataka wewe, kwa mfano kikohozi kikavu, kikohozi ambacho labda ni kama kifaduro, unajua nitengeneze niongeze kitu gani ambacho nikishatoa mtu akinywa anapona vizuri kifaduro.
Eh. Eh. Okay. Eh. Mhm.
Unaelewa kifaduro ni ile kukohoa
Eh, okay.
kikohozi hakikatiki.
Eh.
Kwa hiyo tunaelewa ingredients gani ambazo zikiwa kwenye dawa ya kikohozi unaweza ukafanya nini, ukamponya mtu anayekohoa namna hiyo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano hizi dawa zetu nyingi sasa hivi zina ingredient moja, lakini tunatengeneza dawa zina ingredient tano.
Mhm.
Ndani kuna kuwa na anti-decongestant, yani inaondoa congestion, yani kubana kifua.
Ndio.
Kuna vitu vingine ndani, yani ilikuwa ndani mle antitussive, yani kuzima hicho kikohozi, au warming effect au soothing effect na kwenye koo. Kwa ukisoma zile ingredients au vile nini tunasema vilivyochanganywa ndani, unaweza kujua kwamba hii dawa inaweza kumsaidia mtu wa namna hii na namna hii.
Eh. Walivyochanganywa vile. Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo kule mimi nilifanya kazi huko Mvumi nikitengeneza dawa za macho, na pale tulikuwa ni kituo kikubwa cha kimataifa cha dawa za macho.
Mvumi Mission pa. Ah.
Kwa hiyo nilikuwa natengeneza dawa za macho kwa ajili ya macho ya shida mbalimbali za macho, na wale wanaotoka kwa operation za macho nilikuwa mimi ndio natakiwa nitengeneze kwa ajili yao.
Ah. Ah.
Kwa hiyo wazungu wana tabia nzuri kwamba wakikupa kazi wanakuthamini, yani ukijua wewe ni pharmacist wanakuthamini na wanakuuliza kwamba hii, hata kama ni daktari, kwamba hii bwana, tufanyeje, mtoto wangu huyu amepata na hii, tumpe nini?
Eh. Ah.
Yani wanajali profession ya mtu.
Eh, wanajali.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi na kushauriana na madaktari.
Okay.
Kwa hiyo tabia ile nimekuwa nayo yani. Kukiwa kuna shida kwa mfano ya ngozi, anakuambia hii imekuwa hivi, je, mfamasia hapa tufanye nini?
Ah.
Naambia let us try this ingredient and this one this. Tunafanya vitu ambavyo vinatokea kuwa vinamsaidia mgonjwa.
Eh. Vina matokeo chanya.
Kwa hiyo nilikuwa ni kama hospital au clinical pharmacy.
Sawa sawa.
Nafanya ni kama mfamasia anashughulika zaidi na wagonjwa.
Wagonjwa. Sawa sawa, hongera sana msikilizaji. Ni tuna mengi, ukitaka historia ya Dr. Lukindo basi tunaweza tukamaliza vipindi hivi vingi na vingi, lakini leo hii tutosheke na hilo katika historia yake fupi, lakini tutakuja kuendelea wakati mwingine katika vipindi vijavyo kwenda kusikiliza yale mazuri ambapo alipotoka mpaka leo hii akiwa mstaafu. Sasa tuingie hapa kwenye hesabu.
Ndio.
Dokta, hesabu kwa nchi hii inaambiwa ni janga la taifa. Kwanza unaamini hiyo?
Naamini kwa sababu nashangaa kwamba mimi wakija pale kwa mfano pharmacy ya watoto siwachi hivi hivi, lakini niko darasa la 6 namwambia niambie 8 mara 3 ni ngapi? Kwa hiyo akishindwa nasikitika sana, kwa sababu naona kwamba kwa nini anashindwa vitu ambavyo angetakiwa awe anaweza. Kwa hiyo ni janga kwa kweli, kwa sababu nikifika mahali nataka nisaidie watoto wa darasa la 3 na la 4. Yaani mimi nijipanga nisaidie watoto wa darasa la 3 na 4 kujenga msingi. Lakini unakuta mtoto wa darasa la 7 hajui.
Hajui.
Kwa hiyo ni janga.
Ni janga.
Na ni janga kwa sababu ukicheki matokeo
ya mitihani ya taifa
inakuwa ni shida. Zamani sisi tulikuwa tukifanya hisabati, kunakuwa karatasi yako inakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya swali, sehemu ya njia na jawabu. Siku hizi bwana sijui wanafanya nini.
Wanachagua A, B, C.
Wanatakiwa wachague A, B, C. Labda wanafanya njia sielewi, lakini sisi ile njia inatakiwa uionyeshe.
Uionyeshe umepataje hili jibu.
Umepataje? Yaani akili yako lazima ijue kwenda na kanuni fulani iweze kwenda kupata jawabu sahihi. Sasa sijui kama walimu wanafundishana hivyo vitu, lakini mimi kwenye mbinu zangu kama tutakavyoona baadaye, najua hapa kwenye maneno hatuwezi watu wakanielewa.
Ndio. Wakakuelewa.
Lakini baadaye nataka Mungu akijalia niingie kwenye YouTube.
YouTube.
Nifundishe taratibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watoto wana shida kwenye hisabati.
Shida ya hesabu kwa nchi hii ni walimu, shida ya hesabu ni watoto.
Ndio.
Kwa sababu uliniambia hapa kama nilikusikia vizuri, ulivyotoka Mbeya Sekondari na ukaenda Singida kule Mwenge, Ulipofika kule ukasema nilikutana na walimu hapana.
Ndio. Mwenge. Ndio.
Shida ya kufeli hesabu nchi hii katika utafiti wako, tatizo ni walimu, tatizo ni watoto.
Ndio. Okay. Unajua katika utafiti unaweza ukataja sababu nyingi sana za kushindwa elimu fulani. Inaweza ikawa walimu hawatoshi, mwalimu anahangaika sana kuweza kusaidia wanafunzi wengi, kama hivi unakuta darasa na wanafunzi 100 mpaka arudi kumsaidia mwanafunzi ambaye haelewi vizuri, inakuwa issue. Lakini inawezekana pia yule mwalimu hana uwezo wa kuweza kumuelewesha mtoto. Au anaweza kawa mwalimu ana uwezo wa kumuelewesha mtoto na ikawa kwamba mtoto ana shida na yeye pia. Kwa mfano mimi nilikuwa nafundisha watoto watatu hizi mbinu mpya za hisabati. Lakini nikaja kugundua kwamba mtoto ana shida ya macho.
Okay.
Nikamwambia mama yake, huyu mtoto wako ana shida ya macho. Mama yake akaniambia, mwanangu ni mzima kabisa, ana shida kabisa ya macho. Nikamwambia na kuomba uende ukampeleke kwa daktari wa macho.
Daktari wa macho.
Kufika wakasema ana tofauti kubwa kabisa kwenye macho, yule mtoto haoni vizuri.
Okay.
Akaniambia, dokta, nakushukuru sana kwa sababu kumbe mtoto alikuwa anashindwa hesabu kwa sababu hawezi kukumbuka, haoni vizuri.
Shida. Okay.
Ukisema 5 toa ngapi, akitazama na macho amechoka, haoni tena kwamba jawabu litakuwa nini. Mimi sasa kwa sababu mbinu zangu zinakwenda kifikra, nikimuuliza watoto kuna kitu naita bump test. Nikisema 5 toa 2, nikigonga hivi, maana yake mtoto awe amepata jawabu 3. Sasa yule mtoto alikuwa anachelewa, kumbe ilikuwa yeye muda mrefu alishakuwa na tatizo la macho. Kwa hiyo walimu wakiwa na wanafunzi wengi darasani wanaweza wakati mwingine wasielewe watoto wao wana matatizo gani. Mbinu zangu zinataka watoto wakae, yani darasani wakae wanne wanne, wangapi kwa wakati, unafikia mahali wanatabidi waulizane watoto kwa watoto.
Kwa hiyo mtoto anaweza pia akamgundua mtoto mwenzake kama ana shida kwenye hisabati. Lakini kitu ambacho mimi nikigundua ambacho ni tatizo la karne ambalo mimi nasema duniani wanalo ni kwamba kuzitambua namba.
Kivipi?
Namba ziko 0 mpaka 9. Tuache ya mambo ya hasi na chanya na sehemu, hapo katikati kuna visehemu na nini. Lakini namba za kuhesabia au numerari hizi ziko 0, 1 mpaka 9.
Mpaka 9. Ndio.
Hizi namba zinakwenda kiasili sawasawa na viungo vya binadamu.
Ndio.
Yaani mikono, ndio hasa inatumika mikono, ambavyo wakihesabu wanahesabu 1, 2, 3 mpaka 10. Nafikiri ndio walivyoanza kugundua hisabati.
Ndivyo.
Kwa hiyo hizi namba hizi 1 mpaka 10 na 10 ikageuka kuwa 1 na 0, yani kama utoshelevu hivi.
Ndio.
Lakini ile 1, 2, 3 mpaka 9 ndio namba zinazotumika duniani kote kwenye hisabati.
Sawa sawa.
Sasa hizi namba katika matendo ya kujumlisha, kutoa, sawa sawa, kugawanya na kuzidisha zina shida fulani ambayo nilizigundua mimi kwamba mtoto anaweza aka manage au akamudu kutawala mahesabu yote ambayo yanakupa jawabu mwisho 10 kirahisi, kwa sababu anapojifunza anajifunza kutumia vidole na vijiti, lakini vidole vyenyewe hivi vidole 10 vinamsaidia.
10.
Kama jibu ni 2 ongeza 3 au 5 ongeza 5, mwisho inakuwa ni 10, inakuwa rahisi mtoto kupata jawabu na kuliona. Lakini anapovuka majawabu ya zaidi ya 10, mtoto anaanza kupata ugumu. Kwa hiyo ukimwambia 9 ongeza 7, nimwambia mtoto mmoja wa shule ya msingi, yeye alichokifanya ni kwamba aliweka 9, alihesabu vidole 1 2 mpaka 9 vya mikono, akakunja akabaki moja.
Kabaki kimoja.
Akakaa chini, akahesabu kwa mdomo kile kidole kimoja, apate vidole 7 vya miguu.
Vya miguu.
Alafu arudi kwa mdomo tena kutoka vile 10 na ngapi ile 16. Arudi 10 na hiyo hiyo, ajui kama ni 16 toe hivyo, aende mpaka afike 0 afu aseme ni 16. 9 ongeza 7 hiyo. Nikampigia makofi, lakini kaona kazi kubwa sana anapata.
Kazi kubwa.
Kazi kubwa. Hata watoto watakuwa wanafanya hivyo, mdomo anaandika hivyo, na watoto wanafanya hivyo. Nimeona mpaka watoto wa sekondari nao wanahesabu vidole hivyo wakifanya hesabu. Nime katika kuwatahini.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa namba zinazo shida kwenye research yangu mimi ni namba 6 mpaka 9.
6 mpaka 9.
Ndio inasumbua kwenye kukotoa hesabu.
Kwa nini?
Ndizo ambazo ukizifanyia matendo haya ya kujumlisha na namba zenyewe kwa zenyewe kwanza hizo. 6 ongeza 6 ni 12. Lazima uvuke 10 na upate namba ile 2. 6 ongeza 7 13, lazima unani. Na hakuna njia inabidi uhesabu. Hakuna njia inabidi uhesabu. Tukija kwenye kutoa, unajua ukimwambia mtoto toa 13 toa 9, anavyohangaika. Kwa sababu inabidi ahesabu vidole 13 ambavyo havipo, vyote viko 10 tu, aongeze vitatu au vichore, achore michoro 13, alafu atoe akate, unakata, alafu vitakavyobakia ndio anakuambia jawabu.
13.
Ndio kitendo anachofanya hicho. Sasa niambie, akitoka hapo anapigishwa kwata, hiyo ni kwata. Ametoka kwenye kutoa huko darasa la pili anafanya vitendo. Anafikishwa darasa la tatu la nne, amewekewa pale 47. Ataandika michoro 47.
Sawa.
Umenielewa? Kwanza ile 47 yenyewe akisema mpaka hivi. Kwa hiyo inatakiwa mtoto awe na tekniki au kanuni fulani hivi ambazo ndio mimi nazo sasa hizo.
Ndio.
Mkombozi sasa huo ambao tutakwenda kuangalia. Nafanya vitu gani ambavyo vinasaidia watoto. Labda nikupe tu kadondoka moja tu.
Sawa.
Kwamba kwenye fikra zangu katika ninapofundisha watoto, of course nitakueleza toka mwanzo nafundisha vipi, lakini 9 ongeza namba yoyote ni 10 na ile namba uliyoambiwa toa moja. Nimesema haraka sana hata wewe unaweza confuse. Lakini nakwenda taratibu ili uelewe. 9 ongeza namba yoyote, kwa mfano 7, Ni 10 na ile 7 toa 1, 10 na 6, 10 na ile namba uliyoambiwa toa 1.
Ndio. Toa moja. Sita.
Kwa hiyo 9 ongeza 5 ni 10 na ile 5 toa 1, 14.
Toa moja, 14.
9 ongeza 2 ni 10 na ile 2 toa 1 ni 11.
Ndio.
Kwa hiyo kama najua kwamba nikitoa 1 kwenye ile 9 mpaka ile nikitoa 1 napata ngapi? Kwa hiyo 9 ongeza 9 ni namba ngumu sana kujumlisha kwa vidole na hesabu vidole.
Ndio.
Lakini ni 10 na ile 9 toa 1 ni 18.
10 na 18.
Niko exactly nimepata hapo kabisa jawabu vizuri kabisa.
Kabisa.
Lakini pia ukirudi vingine kwamba namba yoyote, 8 ongeza namba yoyote, ili tuseme 9 ongeza namba yoyote ni 10 na ile namba toa 2.
Sawa sawa.
Mlipata hapo?
Nakupata.
Utapata kwamba hata 7 ongeza namba yoyote, yoyote ile namba yoyote itakuwa ni 10 na ile namba toa 3.
Toa tatu.
Umenipata hiyo?
Nakupata.
Hii ni science. Unajua nataka kuambia science maana yake ni njia ambayo inakusaidia kurahisisha kazi. Kwenye maisha science siku zote inarahisisha kazi. Na kama kwa mfano watu wamegundua mpangilio fulani au wazo fulani, unaweza kukuta ile wazo linamsaidia mtu kuweza kurahisisha mambo yake yaliyokuwa magumu na rahisisha kwa. Kwa hiyo katika mbinu za hisabati ambazo nitakwenda kuzifundisha, nitakuwa nafundisha watoto watumie majedwali mawili ambayo ni unique, yani majedwali ambayo mtoto atayatengeneza na akishayatengeneza namsaidia kuweza kukumbuka kwamba 6 ongeza 5 ni 11. Kwa mfano wa kwangu huyu ambaye sasa hivi yuko benki, ameshasoma tayari degree ya mambo ya economics na nini.
Sawa sawa.
Yule alipoingia darasa la kwanza, nilimwanzia nasari. Darasa la kwanza ameingia Raskazoni hapo English medium. No, wakati aliingia pale lakini alifanyia mtihani Popatlal. Kufika darasani mle alipoona hesabu wameziweka za mtihani pale, wameweka 6 ongeza 5. Akaambia that is 11. Ile that is what anataja tu majibu, akasema we don't speak answers in the classroom. Kwenye examination room huwezi kutakiwa kupiga, unapiga makelele unatoa majibu.
Kabisa.
Yeye anasema kwa sababu anajua, anaona yeye, anakumbuka kabisa kwamba kwenye jedwali la pili la Lukindo juu kabisa kuna jumla za 11.
Ndio.
Jumla ya mwisho kabisa 11 nitakuja kuangalia hiyo ni 6 na 5.
Sawa.
Anakumbuka kabisa ukiona 6 na 5 ni 11 siku zote. Na hata wewe nikikuuliza wewe mtu mzima, kwa nini 6 ongeza 7 ni 13? Wewe nikikuuliza kwa nini? Mara nyingi hutahesabu kwamba 1 2 6 afu kahesabu hivi. Unakumbuka tu kwamba 6 ongeza 7 ni 13.
13.
Sasa mimi nakuuliza wewe, wewe ni mtu mzima, kwa nini hutaki mtoto naye akumbuke pia? Kwa mimi namfanya mtoto kwa kutumia nyenzo,
Ndio.
ile nyenzo inakwenda kustiki kwenye ubongo, alafu anakumbuka kabisa kwamba, kwa mfano nitakwambia 9 ongeza 8, wewe unajua ni 17 kwa sababu ulishasoma na nini. Mtoto wa darasa la 3 atabidi, kwa sababu ni mtihani, aanze kujumlisha 9 afu na 8 afu ajumlishe vyote pamoja au andike vijiti vijiti. Lakini aliyejifunza majedwali ya Lukindo anaelewa kabisa kwamba chini ya jedwali la pili la Lukindo kuna seti moja tu ya 17 na 9 na 8.
Ndio.
Hiyo mpaka Yesu arudi, kama anarudi. Hiyo ni itabaki kuwa 17 ni 9 na 8.
Itabaki kuwa hivyo.
Na yeye akiyakuta hayo maswali kwenye swali lina labda 9800 na ngapi, na huku chini kuna 9800 sijui ngapi, zimetangulizana 9 na 8 pale, yeye chini anaandika tu 17 kwa sababu anajua hiyo haigeuki, iko vile vile, jedwali la pili inasema vile na haiwezi kugeuka kabisa hata siku moja.
Kamwe.
Kwa hiyo mimi kwenye BAM test, kuna BAM ambayo nitafundisha baadaye. Hiyo ukiweka hesabu ukifanya hivi pap, mtoto amepata jawabu. Ukifanya pap, amepata jawabu. Kwa hiyo mtoto mmoja hapo Changa nilimfundisha, alifanya BAM test ya mahesabu 10 kwa sekunde 23. Wenzake kabla hajaanza yeye amemaliza tayari. Na mpaka sasa hivi yuko vizuri sana, yuko sekondari, yuko vizuri kweli. Kwa hiyo sijui tulianzia kuzungumzia kitu gani, lakini nilitaka kusema kwamba hisabati mimi nimegundua kwamba watoto wanashindwa kukokotoa hesabu zote zilizo na zinazo involve namba 6 mpaka 9, ndio panawacha hoi na wanaacha hisabati.
Sasa.
Na katika mbinu zangu nitakazokuwa nikizielezea zitakuwa zinatatua hilo tatizo.
Sasa tumeona mbinu hizi kuna kujumlisha na kutoa.
Sawa kabisa.
Katika hizi ambazo umetueleza hapa, lakini ukiangalia kule kuna kugawanya, kuna kuzidisha. Mbinu hizi bado pia zimefumbua huko pia.
Yaani mzee utafurahi. Yaani Watanzania watafurahi. Mimi niseme hivi, ile mitihani walimu wanaoiweka ya darasa ya la 4 ile ya mwisho, mtihani wa darasa la 4, ule utapigwa kwa nusu saa tu. Mzee utapigwa kwa nusu saa. Yaani nikikwambia mimi zile hesabu ambazo wanafunzi wa train, mpaka mimi wakati mwingine nilikuwa nashtuka kwamba hivi wameshamaliza, walimaliza, mimi tumeshamaliza, ni mara moja dakika ngapi wameshamaliza. Na hata nikikuonyesha hesabu za maelfu ambazo za kutoa na kujumlisha, kwa mfano nilizowapa watoto wangu kwa jaribu wanachingwea, hesabu kama 9870 kutoa 5600 na ngapi, watoto wa darasa la 3, ziko kama 10 hivi.
Ndio.
Kwa dakika 4 mtu anapata kufanya zote kwa dakika 4, sio masaa mangapi, dakika 4. Yule mwingine alipata dakika 3 amemaliza zote na anapata almost zote. Kwa hiyo mtoto kama huyu, kwa mfano nimemfundisha wiki 3, niambie akishafundishwa mwaka mzima,
Yupo mbali, hakamatiki.
yaani akiingia kwenye ule mtihani, mimi nakwambia akisoma tu akaelewa hapa ina mvovu kuhusu kutoa, maana anasema mtu mmoja hufanya kazi kwa muda wa siku 10 akapata shilingi 50. Watu wawili watafanya kazi, akishajua tu kwamba hapa ni kutoa na kujumlisha, mzee anapata tu jawabu hapo hapo. Kwa hiyo mitihani itafanywa kirahisi, itageuka, yani mimi hii ni revolution. Nitageuza yani hizi kanuni zangu, wakijua watoto, walimu kwa wenyewe tu wataona kwamba hawana hesabu wanaweka pale.
Okay. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, tunaye Dr. Lukindo. Yeye ni mbobezi wa hisabati, mtaalamu mno, unaweza ukamwita hivyo. Na amekuja na mbinu zake nyingine kabisa ambazo zitarahisisha kizazi hiki tulichokuwa nacho na hicho kijacho, kuziona hesabu ni kitu rahisi sana. Katika mifumo tu ambayo anaielezea hapa msikilizaji, yeye anaona kabisa ni mbinu kweli ambazo hatukufundishwa na wala hatujawahi kuzijua, lakini yeye anaelezea tu. Je, kama mtoto atakuwa amepata mbinu hizi kwa vitendo, mambo yanakuwaje? Hesabu nyumbani itakuwa ndo somo rahisi kushinda masomo mengine. Dokta yupo hapa kutueleza mengi kabisa. Haya uliyagundua, kwa nini uliyagundua?
Okay. Mwaka 1999 nikiwa hapa 13 kwenye duka langu la dawa, mtoto wangu yuko darasa la pili, yule programa wa science.
Ndio.
Alikuja of course na madaftari yake na hesabu zake, lakini nilikuja kugundua kwamba kuna watoto wanapata problem ya kujumlisha na kutoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa najiuliza kwa nini wanapata matatizo ya kujumlisha na kutoa. Ndio nikaja kugundua kwamba jinsi namba zinavyokuwa ni zina hizi namba 6 na ni mahesabu yana involve namba hizo 6 nini, nitafute njia ya kuweza kufanya kuwasaidia kutatua matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nikaja kwa mfano na hizo kanuni niliyokuambia kwamba 9 ongeza namba yoyote ni 10 na ile namba kutoa 1, ambayo na hiyo principle imeitumia kutengeneza jedwali la kwanza la Lukindo na jedwali la pili.
Ndio. Ndio.
Haya majedwali ni nilivyoyatengeneza, tukisema unique maana yake hageuki, yani yako vizuri sana.
Sawa sawa.
Ya nitakapoanza kuyafundisha na wanafunzi na Watanzania wakaanza kufuata Maana hesabu unajua ni kila mtu. Wakafuata step kwa step, mtoto anachomoka pale alipo. Yani anakuwa tena sio mjinga kwenye hesabu, anafanya kirahisi sana. Kwa hiyo mwaka ule huo 1999 nilianza kumfundisha mtoto wangu yule wa kwanza, na kwenye miaka 2005 nikiwa naendelea kumfundisha mtoto wangu wa pili, niliitwa kwenye sikukuu ya kuadhimisha wanaita ni African Intellectual Property and Technology Day.
Ndio.
Ni sikukuu ya wanateknolojia. Hii iliandaliwa na shirika linaitwa BRELA linalosajili biashara na shirika la kisayansi inaitwa COSTECH.
Ndio.
Hawa waliandaa wabunifu mbalimbali wa sayansi mbalimbali waweze kuonyesha wamefanya nini.
Sasa
Na mimi nilikwenda na mbinu zangu za hisabati, lakini nilipata zawadi ya kwanza ya ushindi na nikapigwa 500,000 Mnazi Mmoja hapo, na nikapewa na kikombe kama kikombe cha mpira hivi.
Sasa Sasa
Na nika celebrate na nikarudi nyumbani Tanga na mke wangu tuka celebrate pale na mtoto wangu nikamnunulia baiskeli.
Ndio.
500,000 wakati huo ni hela.
Hela nyingi.
Ni hela sio nyingi sana. Lakini wakaniambia, bwana, pull up your socks. Vuta vizuri socks zako. Wazungu akisema hivyo manake jiongeze, kama siku hizi wanasema jiongeze.
Jiongeze.
Kwa hiyo nikawa nimetafuta njia ya kujiongeza. Manake nikatafuta walimu wa hapo Ngamiani kati, Ngamiani kati.
Ndio.
Nikatengeneza kitu kama semina hivi. Kwa kweli wale walimu walifurahia kuona, maana nilifundisha sasa tunafanyaje kwenye mambo ya kujumlisha, kutoa na kuzidisha, ambayo kuzidisha sasa hapo ndio utakutana na kitu kinaitwa kanuni ya Lukindo ya kuzidisha namba, ambayo mpaka sasa ni ajabu sana.
Sasa
Kwa sababu tukienda huko mbele, yani kabla hatujafika, inaweza wewe weka andika 9 zifike toka hapa mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Andika alama ya kuzidisha square hiyo namba, yani iandike. Mimi kama kuna karatasi na kuandikia jawabu.
Sawa sawa.
Aliniuliza mtu mmoja akaniambia, sasa wewe unataka kutuambia nini? Kwa kutumia kanuni ya Lukindo ya kuzidisha namba, wewe andika, tuseme kwa mfano kama una calculator hapo au kama ni msikilizaji ananisikiliza hapo, andike 9 labda tuchague ziwe 6 labda. Yani 9 9 9 9 9 9 ambayo 999,999.
9.
Zidisha mara 900,999 ziwe 6 hivyo hivyo tena. Mimi nakwambia jawabu hapo hapo tu hapa, hata sasa hivi nakutajia tu jawabu. Natumia kanuni mimi lakini sasa ya Lukindo.
Ndio.
Jawabu lake ni 9 9 9 9 9 8 0 0 0 0 0 1.
Kwisha.
Cheki kwenye nani kama wewe msikilizaji unaangalia hapo. Nafanya kwa kutumia mbinu na kanuni, si kwamba nafanya kijingajinga. Natumia kanuni ya Lukindo ya kuzidisha namba, ambayo hiyo tutaitumia kwa watoto kwenye kuzidisha 8 mara 9, 6 mara 7, ambayo ndio hesabu zinakuwa ngumu.
Ndio. Ngumu.
Kwa sababu ukimwambia mtoto 2 mara 3 anakupatia mara 1. Nikwambia hizi namba kutoka 0 mpaka 5 mimi naziita namba rahisi. Na kwenye masomo yetu ya hisabati tunasema namba rahisi kwa sababu ziko kwenye uwezo wetu, kwenye mikono.
Uwezo.
Lakini hizi kuanzia 6 kwenda 9 ndio zinawafanya watoto, hata watoto wa kike mara nyingi wanaacha hisabati kabisa.
6 mpaka 9.
Na walimu walikuwa zamani wanatupiga, ukiambiwa 9 mara 7 huwezi, unakuta umeshapigwa na fimbo kichwani ili uende nyumbani ukakremu. Lakini kukremu si kwamba ni kubaya, lakini ni vizuri kuwa na kanuni kio wakati mwingine ya kuprove ile kitu unaipataje. Kwa hiyo mpaka sasa sidhani kama kuna kanuni inayo prove kwamba 9 mara 7 ni 63. Sio rahisi sana kuprove kwamba 9 mara 7, kwa sababu ili uprove lazima uandike, ujumlishe 9 ziwe 7, afu ujumlishe tena 9 zingine mara 7, afu zijumlishe pamoja ndio uprove, au cram tu table.
7.
Lakini kwa kutumia kanuni ya Lukindo very simple unapata jawabu. Nikupe tu kidogo kionjo kidogo kwa leo, lakini unatumia namba ya mchakato 10, Ile si ni 9 huku, 7 iko kulia kwake.
Sawa. Ndio.
Juu ya ile 7 ndio tunaiweka 10 yetu, tunaweka alama ya kutoa. 10 kutoa 7 ni 3. Alafu hii 3 tunaitoa kwenye namba ya tebo, yani ile 9. Tunapata 6, 63. Si imeshatokea 63.
Kwisha, imetokea. Msikilizaji, ndio mambo mazuri hayo ambayo Dr. Lukindo ameandaa. Hivi anavyovisema ameshaviandaa, na hii ndio maana tumemleta leo kwenye Mseto aweze kutupa elimu. Wewe msikilizaji uweze kujua kwamba Dr. Lukindo yupo Tanga na mambo haya yameandaliwa, na kama atatuambia vizuri baadaye hapa kwamba tunaweza tukampataje ili tuweze kuibuka na fursa hizi nzuri kabisa. Na hapa naona jumbe zangu ni nyingi kwelikweli katika simu, lakini kadiri muda unavyokwenda, muda unatukimbia kwelikweli Dokta.
Ndio.
Muda unatukimbia kwelikweli, tuna dakika kama 10 na hivi kumaliza kipindi.
Okay, ni hivi.
Sasa unawaambiaje Watanzania?
Kwa kweli mimi niseme tu, nilikuwa naomba sana kwamba nisigongwe labda na gari na nisipate shida, nikaondoka, Mungu akanichukua, kwa sababu nataka hiki kitu kifike kwa watoto wa Kitanzania.
Mwenyezi Mungu akulinde kwa watoto wa Kitanzania.
Naweza kwa sababu nichukuliwe niende nifundishe watoto wa Marekani au watoto wa wapi, itakuwa hakuna faida ya mtoto wako, mwananchi wako.
Ndio, ndio.
Yaani nilijitahidi sana zamani kidogo nimuone waziri wa elimu, niliyefanya effort lakini nilikwama yani. Haya masuala unajua sio marahisi.
Ndio.
Unajua kuna watu ambao kwenye mataifa wanaweza kaona mtu ana kitu fulani chenye maana wakasapoti. Lakini siku hizi unaambia umie mwenyewe, yani chomoa pale ulipo kama kitu cha maana tutakiona.
Wakasapoti.
Nimetengeneza vitabu na viona viko hapa, vinaitwa Mbinu za Kufundisha Hisabati, Kiongozi cha Mwalimu Mlezi.
Ndio. Ndio.
Hichi kitabu ni kizuri, nimekitengeneza, in fact kilichapwa na press ya Mjerumani. Alisema, Lukindo, jitahidi sana utengeneze kwa photographic paper, watu wasiweze kakopi, lakini wape watoto watumie, yani wape watu watumie mbinu hizo, ndio zitakuwa zina maana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wizara yetu ya elimu iliniita nitoe mada hivi karibu TAMISEMI.
Ndio. Sasa makao makuu Dodoma hiyo.
Nikaenda Dodoma, makao makuu Dodoma, wakanikaribisha wataalamu wale wa hisabati, ya wa elimu.
Elimu.
Nikatoa ile mada, wakaifurahia sana, wakanipongeza, na hivi nina barua hapa ya kwamba niende Tanzania Education, yani ni Education Institute,
Tea.
nipeleke kule hiyo mada, nani hizi mada zangu ziwekwe kwenye vitabu, niweke kwenye vitabu nipeleke waweze kuweza kuaccept na kuweza kuingiza kwenye curriculum kama wataziona kama zinafaa.
Okay. Sawa sawa.
Mara nyingi wale kule ukienda kichwa kichwa wanazipiga chini, kwa sababu wao wana viwango kwamba hii kwa darasa la 3, hii kwa darasa la ngapi. Na mimi wameniambia, mwana, tunakuomba nenda kwa watu fulani wakueleweshe namna ya kuziweka hizi mada vizuri. Lakini sio kwa hao watoto wangu ambao wako hapa Tanga na wengine ambao wanakuwa yani wanapata shida ya hisabati, njoo barabara ya 11 pale Makoko Road, Heji ya Pharmacy hapo, Heji ya Pharmacy utakuta na vitabu. Na mimi ni mtu mkarimu sana, yani na nitakuelewesha, nitamwambia mtoto wako mfundishe vipi.
Sawa sawa.
Hakuna mtoto niliyemfundisha aliyerudi nyuma kwenye hisabati, kwenye masomo.
Kwa hiyo unataka useme vitabu hivi pia vinaelekeza vyenyewe.
Vyenyewe vinaelekeza, yani kutoka sifuri ongeza sifuri. Kutoka sifuri ongeza sifuri, kuchora, kuyatengeneza majedwali, ni kila kitu mpaka mwisho.
Sifuri.
Kuna vitu vipi ambavyo havijaingia hapa kwenye kitabu, kama kuna boksi la kuzidisha la Lukindo linalofuata ambalo linatumia kanuni ya Lukindo ya kuzidisha, na pembe tatu ya kugawanya ya Lukindo ambayo haijaingia kwenye vitabu.
Ndio. Ndio.
Lakini si mimi nipo. Akija akishakuwa mtoto akishashika majedwali vizuri, yuko fast vizuri, akienda kwenye kanuni ya Lukindo yuko fast vizuri, namleta kwenye pembe tatu ya Lukindo. Akimaliza pale mzee hamna hesabu, anashindwa ya shule za msingi. Vingine si maelekezo tu, hiyo pembe tatu sijui nini, gawanya nusu na nini. Lakini vile vitu vyote vya basic ambavyo vinamsumbua mtoto kwenye hisabati, anafanya tu hesabu.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, ni Dr. Lukindo ambaye ni mtaalamu, amekuja na mbinu rahisi kabisa, mbinu za kisasa ambazo zinamsaidia mwanafunzi kwa kupata tu kitabu hiki. Moja kwa moja msikilizaji, unaweza mwanafunzi wako ama mtoto wako akaelewa vitu. Wewe mzazi utakaposoma na yeye pia atakapovitumia vitabu hivi, moja kwa moja matokeo yanaenda kuonekana ndani ya kipindi kifupi. Na ukikimaliza sasa, Dr. Lukindo yupo, unarudi unamwambia, bwana, mwanangu hivi sasa yupo vizuri kabisa na kwa haraka katika somo hili la hesabu, anakupa mbinu nyingine.
Ndio.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa, si ndio?
Mambo ndio kabisa.
Na hata kwa yule ambaye tayari yupo juu lakini anashindwa, akitumia hivi anapata nani?
Kanuni ni kanuni.
Ndio
Hata watu wazima kama ukimwambia 7 mara 6 au 9 mara 7 hawezi.
kabisa.
Kanuni ya Lukindo anafanya mara moja tu anapata.
Sawa sawa.
Na inamsaidia kwenye mambo yake ya biashara na nini na nini, anaweza kufanya vitu vyake vizuri.
Msikilizaji, kupitia namba zangu za studio za 0655945945 na 0679945940 unaweza kunipigia simu sasa hivi ukaongea na Dr. Lukindo hapa ukamuuliza pale ambapo hujaelewa, ama kama una gagaziko la aina yoyote, basi yeye atakuelewesha kupitia namba zangu hizo za studio. Naona namba zangu zimeshaanza kuita hapa, lakini pia jumbe zako ambazo umetuma msikilizaji, moja kwa moja nitazisoma hapa ili tuweze kufahamu vizuri kabisa hiki Dr. Lukindo anachokisema. Hatutaki kuweka viporo kwa sababu viporo tunajua vina madhara, na hapa hatuna jiko la kupashia. Kwa hiyo moja kwa moja nianze na huyu hapa kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simu yako imekatika. Huyu hapa kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Saidi, niko Kange.
Saidi kutoka Kange, karibu.
Nilikuwa napenda kumuuliza profesa kwamba hebu azidishie hizo 6 6 ziwe 6, hapo mara hizo hizo 6 tuone jibu itakuwa.
Aha. Nakushukuru sana kwamba umenipa hiyo hesabu. Nilichosema ni kwamba hii kanuni inaweza ikawekwa kwenye application ambayo sasa hivi hapa sina, na ambayo nisema kwamba yule mwanafunzi ambaye alikuwa
Mwanafunzi.
na hatuna hizo kwa ajili ya watoto wa shule za msingi.
Ndio.
Hiyo swali utakubaliana na mimi kwamba ni swali la labda sekondari, labda atafanya hivyo, lakini kanuni inaweza ikafanya hiyo hesabu kwa kutumia application ikiwa iko tayari kwenye mfumo. Lakini pia ukija kule kwangu, kwa sababu hiyo inataka tuvae uone kabisa kwenye karatasi,
Kwenye karatasi papo hapo.
tunaweza tukafanya hesabu kama hizo. Nitakuonyesha kitu cha kufanya, kwa sababu hapo itabidi tutumie operation number.
Sawa sawa.
Umesema 6 ziwe ngapi?
Sita ziwe sita.
Ziwe 6. Tutatumia namba yenye masifuri 6 kama operation number, alafu tutatoa kuna formula ambayo ipo, nitakuonyesha itafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio. Sawa sawa, 0655945945 na 0679945940. Huyu hapa anasema habari za hapo mjengoni. Naomba kumuuliza dokta, hivi kwa mfano mtoto kama ana kipaji. Ngoja kwanza nipokee simu hii hapa kwenye line. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya 94.5 Nuru FM.
Hapa kwema kabisa. Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Hii ni sauti ya Abdurrahman Sadiki Muhammad Shukuruma 15 hapa majani ya chai.
Karibu.
Muulize bwana wa hisabati hapo kwamba hivyo vitabu vipo vinapatikana, na kama vinapatikana vinapatikana wapi, na hapo inapatikana na bei nalo ni bei gani? Salamu alaykum.
Vitabu vinapatikana njoo 11 karibu na msikiti wa Ijumaa, Makoko Road, kuna duka la dawa jipya linaitwa Heji ya Pharmacy.
Sawa
Vitabu vinauzwa shilingi 15,000 na vinapatikana, unaweza ukapata hata vingapi. Nilitengeneza vitabu vya kutosha, unaweza ukapata.
sawa sawa. Msikilizaji, uliza swali lolote, dokta tupo naye hapa. Anasema habari za hapo mjengoni, naomba kumuuliza dokta, hivi kwa mfano mtoto kama ana kipaji lakini ni mvivu wa kupindukia, ule uvivu aliokuwa nao hauwezi kuleta madhara katika kipaji chake? Juma Kasim kutoka Maramba yeye anauliza hivyo.
Mara nyingi mtu mwenye kipaji huwa haonei uvivu kwenye kipaji chake. Yaani mtu mwenye kipaji fulani hata kama ni cha mpira atapenda kucheza mpira. Na kama ana kipaji unajua ni cha hisabati, Na anaona uvivu kufanya, manake labda hizo hesabu ameshazimaliza. Labda aje umuingize kwenye mbinu za hisabati za Lukindo, atachangamka zaidi.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema Khatibu, hebu naomba muulize dokta kuwa je, kama yeye ni mtaalam pia wa magonjwa ya kina mama. Anasema masuala ya uzazi. Mama Mariam kutoka pande za Mwahako, yeye ameuliza hivyo.
Ukija Heja Pharmacy tunaweza tukaelekezana. Kuna shida zingine ambazo tu ni shida ambazo mimi kwa miaka niliyokaa kwenye field ya madawa naweza kukwambia hapa hivi 1 2 3. Na kama sijui, mara nyingi mimi huwa nawaelekeza kwa madaktari wenzangu.
Sawa sawa.
Kwa mfano kuna madaktari wa wanawake wapo nawaelekeza.
Sawa sawa. Huyu hapa amecheka anasema nimejaribu, ni kweli bwana dokta uko vizuri. Nadhani ile hesabu uliposema 9 zijipange hivi na Dar es Salaam, yeye basi kajaribu na maswala yameenda vizuri kabisa ulipotoa swali lile, jibu lile. Anasema I say dokta yupo vizuri sana. Hakika nitamtafuta, naomba namba yake. Sawa. Lakini huyu mwingine hapa anasema Haji Kinyozi kutoka Amboni anasema tupo pamoja sana, akiendelea kuipata elimu. Lakini huyu hapa anasema Dr. Lukindo, mimi nakupa tu hongera kwa kutuelimisha, yani kwa kweli nimeelimika sana, nimsome kama Dogo Mudi. Lakini huyu mwingine hapa anasema hakika elimu anayoitoa Dr. Lukindo, mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakao kuja kununua vitabu hivyo. Naomba tu atuachie namba ya simu. Lakini huyu hapa anasema hakika Dokta atakuwa suluhisho, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ili tuweze kufaidika naye. Huyu anasema Hatib, naomba umwambie dokta haya mambo ayaandike kabisa, kwa sababu ya Mungu ni mengi na hawa wataalam wa huko TAMISEMI waweze kumpokea ili watoto wetu waweze kupata hizi mbinu mpya. Lakini huyu mwingine hapa anasema nafurahi kumsikia dokta, hakika amekuja wakati sahihi, kwa sababu si nchi yetu tu, lakini inaonekana hesabu ikiwapiga chenga watu wengi. Kwa hiyo shime wazazi wenzangu, twende tuvipate vitabu hivi kwa sababu vitakuwa suluhisho. Kama kitabu utakuwa nacho ni vyema tu ukakinunua, sawa. Lakini huyu mwingine huku anasema huyu anasema ngoja nimwangalie vizuri. Anasema Mwenyezi Mungu amlipe dokta wetu, sawa. Kwenye laini, asalamu alaikum. Na simu yako imekatika, nadhani swala la mtandao hapa. Lakini anasema Mwenyezi Mungu amlipe dokta, tumeelimika sana, ampe umri mrefu, pamoja na mtayarishaji wa kipindi Umsudesi kutoka pande za Msakangoto. Lakini huyu mwingine hapa anasema hesabu ni somo rahisi mno, ila watu tu kuondoa. Sawa, kwenye laini, asalamu alaikum. Kwenye laini, asalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatibu, habari za Radio Nuru?
Hapa ni njema kabisa. Hebu ongeza sauti yako. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Asante. Hapo nazungumza na Alhaji Hussein, napatikana pande za Masiwani kwa wakati huu.
Karibu kutoka Masiwani.
Asante sana. Ningependa kumuuliza swali kidogo huyo mzee wangu hapo.
Ndio.
Lakini ukija kiupande mwingine kuna tofauti wa wale walimu wa zamani na sasa hivi, kwa sababu ukiangalia hiji ya mzee anavyozungumzia ni wale watu ambao wakati mwingine wamesomeshwa, wakati mwingine hata na wakoloni. Na ukiangalia katika wilaya yetu ya Lushoto mathalani, kweli zipo shule mbalimbali, hata Uingereza, hata viongozi mbalimbali, ukienda maeneo ya Bumbuli, Lushoto mjini kule wamesoma na unakuta ni wataalamu wazuri, na wengine hata Tanzania hawapo. Lakini ukija katika ufundishaji wa hesabu wa siku hizi, ndugu yangu, changamoto sio kwa wanafunzi, hata kwa wataalamu wenyewe wa hesabu inakuwa ni changamoto, kwa sababu wao walikuwa na ule wito au utii, yani wa kujali huyu ni mtoto nimsaidie.
Ndio.
Lakini leo hii ndugu yangu, mimi mwenyewe binafsi, mimi hata mimi katika somo la hesabu kwa hicho kipindi changu nilichosoma sijafeli hisabati mimi, lakini wale walimu wa watu waliokuwa wanafundisha, kwa sababu kama yule mwalimu mimi alikuwa anamfundisha mimi ashafariki, ni level kama huyo mzee hapo anaozungumza, yani haukosi akiingia darasani, yani mpaka unajisikia raha, hata kama wewe ni kichwa ngumu unaelewa tu. Lakini leo hii hao wataalamu wanaowasema hatunao, na serikali kama ikitaka hivyo pia, mimi ninachoomba sana sana katika maeneo ya vijijini, ujue kuna kundi kubwa sana la vijana ambao ni weledi, wanaachwa kutokana na umaskini.
Yaani ni wataalamu wazuri, lakini hali ya umaskini inawaacha nyuma sana. Sababu leo hii tunaona hata vyeti vyanunuliwa, umeona? Kwa hiyo kama wanaliangalia hilo basi walau watengeneze hata kampeni zile za kuhamasisha yani elimu vijijini, kwa sababu leo hii utaona mtoto wa mjini miundombinu yake mizuri, lakini kijijini kule tunaona changamoto jinsi vijana kweli wana utii wa kusoma, lakini hakuna mabweni, sehemu nyingine kuna baridi, yani asubuhi mtu anaamka anaenda shule, na ukifika ni vijana wenye utimamu wa maarifa na uelewa. Sasa sijajua kama hilo wanafanya labda semina katika maeneo ya vijijini au wanaandaa matamasha au kongamano ili tukumbuke, kwa sababu kama washazungumzia ni mtu wa Mlalo, anaelewa ikolojia ya wilaya ya Lushoto, anaelewa vizuri. Yaani ni sehemu ambazo hata adabu, hata namna watoto walivyo, kazi labda kama ni za kilimo kule, kwa mfano mashambani, namna ya kutumiza hivi vitalu vya miti, vijana wanaelewa vizuri, lakini nani wa kuwasimamia ndugu yangu? Yaani sisi watoto wa maskini tutaendelea kuachwa tu ndugu yangu. Ni kitu ambacho kinatumiza sana ndugu yangu.
Shukrani sana, shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana kaka. Huyu hapa anasema hesabu kuondoa tu, anasema kwa sababu hesabu ni ngumu. Anasema jamii imejengeka hivyo, hesabu inataka uisovu kila wakati, ndo itakuia urahisi. Kinyume na hapo utaiona ngumu. Musa Shempahia kutoka mwisho wa lami. Hivi hesabu inahitaji kila muda uifanyie kazi?
Kwa kweli niseme hivi kwamba anachokisema ni sahihi, lakini kama njia unaijua kwenda chooni ukaonyeshwa mara moja mara mbili kwenye jumba kuu ambayo ina vyumba vingi, ukishajua kwamba nikipita kushoto nikaenda kulia, zile kanuni nimezifuata, ukosei kwenda chooni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye amejifunza hisabati na amejifunza kanuni, kwa mfano kanuni ya Lukindo ya kuzidisha, ukishamfundisha yani mwanafunzi hata ambaye hana uwezo, alikuwa anapata shida kukrimu matebo yale, mbona anaona yani atateleza mpaka ataona raha yani.
Sawa sawa.
Kwa sababu tu kanuni ukifuata, ukishajua wewe hupati shida ya kusema usome kila wakati. Kwanza wasomi wanaojua sana hesabu, unaweza kumkuta hasomi kabisa. Anajua nikifika nitapiga hivi, nitakwenda hivi, nitakwenda hivi, nitapata jawabu.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema namshukuru na washukuru sana watangazaji wa Radio Nuru kwa kutuletea Dr. Lukindo. Alinisaidia sana wakati yupo barabara ya 13. Ni Mama Nurudini wa Mtupie, yeye amesema hivyo. Lakini huyu hapa anasema Dr. ni hatari sana kwenye somo la hesabu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Anasema mimi nitamtafuta kwa ajili ya vitabu hivyo, kwa ajili ya wanangu. Anasema anaitwa Ali Salim fundi Kapenta, anasema maeneo ya NMB Benki Muheza. Anasema mimi mwanangu anasumbuliwa sana na hesabu za kutoa. Je, nifanyeje dokta? Fika hapo dokta atatoa maelekezo vizuri hapa ili ujue pa kumpata. Lakini huyu hapa anasema dokta ni hatari sana. Kiukweli hakika mimi nitanunua vitabu. Sawa, fika ili uweze kununua vitabu. Lakini huyu hapa anasema tunamuomba dokta awe anakuja kufanya kipindi mara kwa mara ili tuelimike zaidi. Umsudesi anasema hivyo. Shukrani sana, shukrani sana dokta. Mtu akihitaji kukupata, akihitaji kukupata kama yupo hapa Tanga mjini, anaweza akatembea mpaka wapi akakupata?
Ndio. Ndio. Yaani mtu akija barabara ya 11 ya stendi ya zamani, ndio barabara yetu ambayo magari yanaingia.
Ndio.
Bahati mbaya pana magari mengi, lakini ukitembea nayo ile moja ukanyosha moja kwa moja mpaka soko la Ngamiani, ambalo ukifika pale sokoni utakuta, utalijua hili ni soko.
Ngamiani.
Ukilivuka soko ukaenda mbele utakuta barabara ya Mkwakwani tunaita hii inayoteremsha, unaiacha, unakwenda kama mita 100 hivi unakutana barabara sasa ya Makoko ambayo ni barabara ya msikiti wa Ijumaa.
Ukishapita ofisi za klabu ya Coast pale.
Coast kushoto kwako. Yaani ukitokeza tu ile barabara ya lami ya Makoko unaona heji ya pharmacy.
Ya Makoko. Sawa sawa.
Hapo ndio nilipo na yani unanipata hapo. Namba zangu za simu 0655
Ndio. 0655 655 901.
655 901.
Irejee dokta.
0655 655 901.
Ndio.
Naomba kwa mara ya mwisho.
0655 655 901.
Sawa sawa, msikilizaji, ndio namba ya dokta hiyo na bila shaka kuna tangazo utakuwa unalisikia hapa wakati wote. Kwa hiyo utakuwa pia kama hujainasa vizuri basi tutakumbushana vizuri kabisa kesho asubuhi kwenye kipindi cha asubuhi, lakini namba zake ni hizo na namna ya kumpata bila shaka umeweza kusikia msikilizaji wangu wa 94.5. Dokta, neno la mwisho kwa wasikilizaji na Wanatanga.
Nawakaribisha sana Heji ya Pharmacy. Tuna huduma pale za tiba, na kama una shida za aina mbalimbali, zingine unakuta ni ngumu. Mimi ni mtu mbunifu na naitafakari vitu vingi, kwa hiyo unaweza kukuta hata shida yako nayo imefanya nini, imekwisha pia.
Ndio. Tatuliwa.
Lakini niseme usikose vitabu vya hisabati, na pia hapo hapo nina kitabu cha tamthilia ya Osale Otango, tutakuja kuyazungumzia mambo baadaye.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Mambo yote ya kuhusu Osale Otango, labda atabakia vitu vichache sana, na kitabu pia cha Osale Otango hicho ni shilingi 10,000.
Okay.
Ile ya hesabu shilingi 15,000, cha Osale Otango shilingi 10,000. Wakifika watapata wale wanataka kusikia habari za Osale Otango.
Sawa sawa. Na kina peji kama ngapi hivi?
Hicho Osale Otango ni kidogo tu, si kwamba kina peji nyingi, ni peji kama 58.
Okay.
Na cha hisabati nacho ni peji 43.
43. Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tulikuwa tunapenda kuendelea katika kipindi hapa, lakini muda sio rafiki. Lakini Dr. Gideon Lukindo yuko pale Makoko Road, barabara ya 11 pale. Ukifika tu basi utaona duka la dawa limeandikwa
Helgia Pharmacy.
Okay, ukifika hapo wewe basi utaweza kupata yote. Yeye ni mfamasia pia. Ukifika hapo kwenye masuala ya pia ya matibabu na mambo mengine, masuala ya dawa, basi unaweza ukapata ushauri mzuri kabisa wa masuala hayo ya magonjwa, maana amekuambia kama yeye ilikiwa nje ya uwezo wake atakushauri sehemu sahihi ya kwenda pia kwa ajili ya kuweza kupata kile kilicho bora kabisa. Shukrani sana dokta kwa kuja.
Asante Nuru, kwa kweli nimefurahi kufika Nuru.
Naam.
Nataka Nuru ikaweze kuwa nuru ya kuangazia watu wa Tanga na sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Natumaini nitakuja siku nyingine.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante sana.
Sawa, msikilizaji wa 94.5, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mimi ni Khatib Salim Omar kwa niaba ya mgeni wangu Dr. Gideon Lukindo ambaye tulikuwa naye mtaalamu wa hesabu, na kama historia yake inavyojieleza tangu utoto yeye na hesabu ni damdam. Amekuja hivi sasa kuhakikisha kwamba watoto wetu, kizazi chetu kinaona pia hesabu ni rahisi katika njia rahisi kabisa, na ametengeneza mfumo wa vitabu ili msikilizaji wewe uweze kununua kitabu hicho na kumfundisha mwanao akiwa nyumbani. Hesabu inawezekana kuwa rahisi na inaanzia kwa Dr. Lukindo. Usikose kufika hapo kwa ajili hayo. Lakini moja kwa moja msikilizaji, muda si mrefu ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri.
أنعم علينا بالسلام، أنت السلام، منك السلام، أنعم علينا بالسلام.
Umeingia wakati wa sala ya alasiri kwa majira ya jiji la Tanga.
الله أكبر.